Taifa kama vile bunge, kuna wengine kwa wanashika doria katika maeneo ya City Hall, na ukiangalia ni baadhi ya maeneo ambayo bado pia waandamanaji walifika. Labda kimtazamo wangu tu, labda pengine kuna uwezekano wanajeshi hawa labda wakawa wanaongeza nguvu labda katika yale majumba ambayo ni ya kitaifa pia vile vile, na ambapo shughuli kidogo Jumanne zilitatizika. Kifikra zangu, labda pengine bunge, labda pengine City Hall, labda wengine baadaye tuwaone wamefikishwa katika ikulu ya Nairobi. Ni fikra nilizonazo, lakini ukweli tutaupata baadaye kwa kile ambacho kinaendelea. Ukiangalia ni wanajeshi wa kutosha, hivyo basi inamaanisha ni vikosi mbalimbali vimekuja pamoja vya wanajeshi kuhakikisha kwamba wanatekeleza kile ambacho wamepewa amri ya kutekeleza. Magari ndio wao wakiwa wanaabiri malori waondoke katika uga wa Nyayo. Wanaelekea wapi? Ni jambo la muda, maanake wanahabari wetu wako nao na tutakuwa tunakufahamisha mahali ambapo wanaelekea na wanaenda kufanya kitu gani kwa sasa. Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika uwanja wa michezo wa Nyayo ambapo wanajeshi wanaabiri malori. Kuna hatihati za kwamba vipi, mbona wako hapa, mbona onekane barabara wakati mahakama ilisema hii ilisema, lakini tusiandike na mate wakati wino utaupata baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hiyo tutulie, na wanahabari wetu wako maeneo yale, watakuwa wanatembea nao, alafu tujue kile ambacho kinaendelea. Najua pia vile vile wageni wangu wangependa kuchangia kwa kile ambacho wanakiona, lakini kabla wachangie, nataka niwapeleke Kisumu waone hali ikoje Kisumu na Kisii, alafu baadaye nikirudi hapa nitawapa fursa wazungumzie kuhusiana na kile ambacho kipo. Picha za Kisumu ndio hizo ambazo wananchi wamejitokeza barabarani, sawia na jinsi ambavyo wananchi wamejitokeza katika kaunti ile ya Migori, wakiwa wanaandamana kwa amani. Kumbuka ujumbe uliokuwepo Jumanne iliyopita ilikuwa ni kwamba utupilie mbali mswada wa fedha mwaka 2024. Nataka tujue ujumbe katika siku ya leo ni upi kwa waandamanaji hawa, na tutafanya hilo baadaye wakati tunazungumza na baadhi ambao wamejitokeza barabarani, tujue je, kilio chao katika siku ya leo ni kilio gani? Manake wengi walitaraji kwamba baada ya jana rais kusema nimewasikiza wengi, wengi wape, ni nchi ya demokrasia, anaongoza wananchi na wananchi lazima wanishauri na kuelekea. Wengi waliamini kwamba siku hii ya leo hali itakuwa tulivu katika maeneo labda yote hapa nchini Kenya, lakini kumbe sivyo ilivyo. Hapa ndivyo hali ilivyo. Kisumu, Migori, Mombasa tumeona wananchi wameweza kujitokeza. Hapa Nairobi idadi kubwa sio waandamanaji, idadi kubwa ni maafisa wa polisi na Nyayo, idadi kubwa ni wanajeshi ambao wamesimama wakizidi kuchukua amri. Amri ya kufanya nini? Amri ya kuelekea wapi? Tutakueleza wakati muda unasonga. Lakini kwanza kabisa tuelekee Kisii kwa hivi sasa ili tupate kujua kipi kinachoendelea, wakati Duncan Bundi naungana naye moja kwa moja anifahamishe Kisii wananchi wamejitokeza barabarani ama hali ni tulivu.
Naam, Rashid, hapa tuko katika mzunguko wa Capitol katikati ya mji wa Kisii, na ambapo ningependa tu mpiga picha wangu tu atuonyeshe picha hali ilivyo hapa, na ni kwamba hali kidogo ni tofauti kulinganisha na hali ilivyokuwa hapo siku ya Jumanne ambapo tulishuhudia maelfu ya vijana wakijitokeza hapa katika mji huu wa Kisii, na hapa katika mzunguko wa Capitol ndipo hawa vijana huwa wanaungana kabla ya kufanya ama kutembea katika maeneo tofauti tofauti hapa katika kaunti hii ya Kisii. Ila kwa leo tunashuhudia hali ikiwa tulivu na wananchi wachache tu wakiwa wamejitokeza katika eneo hili ili kuweza kueleza yale malalamishi yao ama matakwa yao, lakini tofauti na hali ilivyokuwa hapo siku ya Jumanne ambapo tulishuhudia maelfu ya vijana wakiweza kujitokeza katika mji huu wa Kisii, haswa katika mzunguko wa Capitol ambapo walianzia kabla ya kuelekea kwenye ofisi ya mwakilishi wa kike katika kaunti hii na baadaye kuelekea kwenye ikulu ndogo ya hapa Kisii kabla ya kumalizia kwenye makazi ya mbunge wa Mugirango Kaskazini Silvanus Osoro katika mji huu wa Kisii. Na leo tumeshuhudia hali ikiwa tofauti kidogo, na bali wananchi wachache wamejitokeza wakiwa wanaendelea kuelezea yale malalamishi yao, wakiwa wanasema kwamba kidogo Wako na maoni kinzani, na ningependa tuanze na huyu hapa. Ningependa uanze kwa jina na utuambie nyinyi kama wakazi wa Kisii, hali leo tunashuhudia iko tulivu. Nyinyi maoni yenu ni gani? Hali iko shwari ama namna gani?
Mimi kama mkaji wa Kisii nimesikia vibaya, sababu Ruto we ni muongo. Rule number one, kama unajua hii kitu ni mbaya, mbona ulileta ipitishe bungeni? We ni mwizi. Mr. President, I will arrest you. Today I will arrest you.
Haya, sawa sawa sawa.
I'm coming for you.
Acha tupate mwingine hapa, nawe anza kwa jina, tuambie wewe umeshuhudia hali ikiwa tofauti ama umeshuhudia hali ikiwa namna gani?
According to me, the state... According to me, the state right now is a bit different from on Tuesday. On Tuesday, we had like demonstrations. They were peaceful, but we were large in numbers. What I'd like to address and say to the president is that we are a mass. We have a voice, we have rights, and we are exercising our democracy. What Mzee Jomo Kenyatta put together, they fought for democracy, and we want it to be exercised peacefully and our voice to be heard. This finance bill is professional theft. Let the president hear this. Finance bill is professional theft.
Tupate nawe, tulishuhudia kwamba finance bill iliweza kutolewa ama iliweza kufutiliwa mbali. Nyinyi kama wakazi wa Kisii, maoni yenu ni gani? Hali iko vipi? Wewe kama mhudumu wa bodaboda, biashara zinaendelea ama wewe unashuhudia hali ikiwaje?
Hali si sawa vile ambavyo mnavyotarajia, kwa sababu sisi kama vijana tushajitokeza, bado sisi tutaandamana bado. Ile kitu ambacho tungependa kuuliza serikali, all our demands, what we want, we want the soldiers wale ambao waliaga dunia pale parliament. Ile kitu tunataka ni holiday, na Zakayo lazima atashuka. Sisi kama bodaboda wa Kisii, sisi tumesema kwamba Zakayo must come down, and to our foreign soldiers wale ambao waliaga dunia, tunasema kwamba wache serikali iweze kuhudumia wale watu. Hawezi kutuambia kwamba hawezi.
Haya, sawa, tupate wa mwisho hapa. Mzee, ningependa tu tuambie wewe maoni yako ni gani?
Kwanza nachukua nafasi hii kufariji familia zilizopoteza ndugu waliokufa katika maandamano. Na tunasema hii bili ambayo ililetwa bunge inalazimishwa Wakenya. Tunaambia rais wa nchi hii hatumtambui kama rais. Tuwasema hii bunge
Asante. Asante. Nama haoni hapa ni katika mji wa Kisii ambapo tumeshuhudia wenyeji hapa, japo wachache wameweza kuonyesha hamaki.
Na mtazamaji, tunaendelea na kama kukufahamisha tu hapo awali, kama kwa mtu ambaye unaungana sasa, ni baadhi ya picha tofauti tofauti, na kama nilivyokueleza hapo jana kwamba kile ambacho kinaendelea hapo Nyayo ni kwamba oda ilitolewa hapo jana, oda ya kwamba kuzuia tu kwa wao kuwepo katika kuzuia hali hii hapa jijini Nairobi, lakini maamuzi yatakuwa yanatolewa leo hii mahakamani, na pia kuna wanahabari wetu ambao wako mahakamani kwa hivi sasa ambao watakuwa wanafuatilia hiyo kesi ambayo inaendelea, atakuwa tunakueleza. Lakini kwa jana ni oda ambayo ilikuwa imeweza kutolewa, lakini maamuzi rasmi yatakuwa yanatolewa hii leo mahakamani. Kwa hiyo pia wanahabari wetu wako maeneo yao watakuwa wanatueleza zaidi kuhusiana na hilo, lakini hao ndio wanajeshi ambao wapo hivi sasa katika maeneo yale ya Nyayo. Nakumbuka kwamba haya yalikuja tu baadaye baada ya kutolewa gazette notice iliyotolewa na waziri, na baadaye wabunge asubuhi wakatekeleza kile ambacho kwa kinahitajika kutekelezwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya. Lakini kuna wengine ambao walienda mahakamani, oda ikatolewa. Tunasubiri uamuzi katika siku hii ya leo, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo kwa hivi sasa, wakati mpiga picha wetu Isinta akiwa na Emmanuel To katika maeneo yale ya Nyayo akituonyesha hali ilivyo katika siku hii ya leo. Mtazamaji, haya labda kwa wengi ambao ni wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, uongozi, walitarajia kwamba baada ya Rais William Samoei Ruto kusikiza kilio cha wengi na kusema kwamba sawa, mswada huu wa fedha sitautia sahihi na uregesha kule bungeni na bunge nao watekeleze cha kutekeleza ili uweze kutupiliwa mbali. Wengi walitarajia kwamba katika siku ya leo itakuwa ni siku ya utulivu ili Wakenya wasubiri yale mazungumzo na majadiliano ambayo pia vile vile rais aliyazungumza katika hotuba yake ya jana ili kuijenga Kenya moja, na pia akazungumza uwezekano wa kupunguza yale masuala ya gharama, kupunguza mgao wa fedha za matumizi katika ofisi yake mwenyewe. Akazungumza asasi nzima ya rais na pia vile vile maeneo mengine. Ilikuwa ni taarifa ambazo wengi walijua kwamba zitakuwa zinaondoa ile hofu iliyokuwepo, maanake pia alizungumza kwa dhati ya kwamba ufisadi hautasazwa na utakabiliwa kikamilifu. Na ni taarifa ambazo zilipokelewa kwa hisia mseto hapo jana. Na katika siku hii ya leo tukiangalia Nairobi, hatujaona waandamanaji sehemu yoyote. Maeneo yale ya Nyeri ni maeneo tulivu. Ukiangalia maeneo ya Nakuru ni maeneo pia tulivu hadi kufikia sasa. Ukiangalia maeneo ya Mombasa kuna kundi la waandamanaji ambao wamejitokeza, waandamanaji wakiwa bado wanaandamana, na tutaka kuzungumza nao baadaye tujue wanaandamana kwa kipi hadi kufikia sasa. Je, wanaandamana kutaka wabunge wawajibikie kile ambacho rais ameanza, ama wanaandamana kwa kipi kingine? Na pia vile vile Migori, Kisumu ni baadhi ya kaunti ambazo watu wamejitokeza kwa wingi. Kama mwelekezi wangu Ibra ataniruhusu, labda pengine sijui kama niwalete kidogo ndugu zangu walio studioni, huku tukiwa tunafuatilia kwa karibu yanayoendelea, baadhi ya picha ambazo zipo. Nitaanza na hapa studioni huku tukifuatilia kile ambacho kinaendelea. Naam, tukianza na Sheikh Ibrahim Ruto kwamba usitie sahihi, rais jana akakubali kauli za wengi. Kauli za wengi. Naam, kwa akakubali kauli za wengi. Wengi walitarajia asubuhi ya leo mambo yatakuwa tofauti, lakini kwa kile ambacho tunachokiona, kipi kinakuja katika fikra zako?
Kwanza kabisa kama Mkenya naanza kwa kutoa rambirambi zangu kwa wale ambao wamepoteza maisha yao. Hivi sasa tunavyozungumza hapa Rashid, kuna familia ambao wana kilio, wamepoteza wapendwa wao. Kuna wengine wana kilio, watu wamejeruhiwa, na ni jambo ambalo lingeepukika. Kwa hivyo tunatoa faraja zetu na pole zetu kwa hao wananchi wa Kenya ambao ilikuwa haifai wafe. Rashid, msemo wa Kiswahili unasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Pale mwanzo ilikuwa inatarajiwa tuzibe ufa kuzuia huo mswada usiende mbele, kwa sababu ufa ulikuwa umeonekana wazi. Sasa tunajenga ukuta, na unajua kuna tofauti ya kuziba ukuta, ufa na kujenga ukuta. Inabidi sasa tukabiliane na hali ilivyo. Sasa jana, matarajio yangu na ya wengi ilikuwa baada ya rais kurudi nyuma, kwa sababu ukilinganisha mazungumzo yake ya juzi na ya jana, tofauti kubwa sana. Jana ilikuwa ni mazungumzo ya kutuliza, ya upatanishi, msamaha kwa yale yaliyotokea, na kuwa hii sababu kile kilichosababisha haya mambo nimekiondoa, lakini unaona bado hisia ni tofauti kule nje. Hii inatuambia nini? Inatuambia kuwa tatizo ni kubwa kuliko tu huu mswada. Inaonekana huu mswada ilikuwa tu ni sababu. Inaonekana Wakenya walikuwa na mambo mengi ambayo yanawasumbua, ikawa sababu imepatikana hapa. Daktari mzuri Rashid sio yule tu anayetibu zile ishara za maradhi, bali kuangalia kiini. Kwa hivyo hapa ni juu ya viongozi na washikadau wote, akiwemo rais na wengine wote wanaohusika, viongozi wa dini na Wakenya wote, tuangalieni tatizo la kiini cha tatizo hili ni nini, kwa sababu inaonekana sio mswada huu peke yake. Wakenya wana matatizo mengi. Kwa hivyo tujaribuni kuangalia kiini cha matatizo yetu tuweze kuyasuluhisha yote. Kwa sasa tutulize na tutulize kwa njia ambayo ni mwafaka, kisha tuangalie tatizo liko wapi tuweze kulitatua.
Naam, bila shaka nafikiri umeweza kumsikia Daktari Alex, umemsikia Sheikh Ibrahim Lethome anasema kwamba kwa kile ambacho rais amefanya, haijalishi kama, kwa sababu kuna swala moja hapa kwamba kweli kuna maafa yalifanyika, kuna nini, lakini kwa kile kilichokifanyika ilikuwa inatupa nafasi kusema kwamba hapa ndipo tunaanzia kutoa pole, risala za rambirambi na kuweza kuanzia hapa. Lakini kwa kile ambacho alichokifanya jana na leo kuona kwamba baadhi ya maeneo wananchi bado wanajitokeza, inafika wakati ambapo tunajiuliza kwamba je, rais afanye kipi kingine?
Kweli, na hiyo swali ni mzuri. Mimi venye rais alianza kutoa hotuba, kwanza nilishangaa Kwa sababu badala ya kuanza kupatiana risala za rabirabi kwa wenye walifiwa, alianza kusema vyenye ameweza kuimarisha uchumi. Akaanza kusema uchumi imeweza kuongezeka na asilimia 5.5. Akaongelelea maneno ya inflation imekuwa imetoka pale juu kutoka asilimia 9 kukuja penye iko 5. Ikakuwa baadaye mwisho kabisa ndio rais amekuja kusema anawapatia risala za rabirabi wenye walifiwa. So hiyo inakuwa inaonekana kidogo vyenye tu ile speech yake, hotuba ya kwanza alifanya ile siku ingine ya kusema wenye walifanya hizo vitendo za kufanya demonstration ile inaitwa kukandamana na kuandamana, kwenda kufanya ile protesting na picketing, alisema ni treasonous. Na hiyo bado iko bado kwa fikra za Wakenya na sana sana hii Gen Z, because wao wanajua ni haki zao. Rais alikuwa amewaahidi akiingia uongozini ataweza kuwapatia kazi, lakini hizi kazi hazipatikani. Hata zile zenye wanafaa maybe waende wapate kwa nchi zingine, hii kupata pasipoti inakuwa ni bado ni kazi ngumu sana. So hii yenye tunaona saa hii ni ile agano, zile ahadi rais aliweza kupatia Wakenya inakuwa hazijatimizwa.
Wewe unasema kwamba ingekuwa tofauti kama ile siku ya kwanza angesema aliyosema jana, ingekuwa tofauti.
Ingekuwa angalau.
Na mtazamaji, tutazungumza bado, niko na wengi tu hapa studio ambao tutakuwa nazungumza nao. Ndugu yangu Daktari Alex anasema kwamba labda pengine yote yanakuja kwa ile hotuba yake ya juzi, sio ya jana, ambayo labda pengine wananchi wengi hawakuweza kuafiki ama kuridhika nayo. Lakini ya jana licha kwamba waliridhika nayo, lakini hatuelewi ni nini ambacho kinaendelea huku mitaani ambapo wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi. Mtazamaji, nataka niungane naye Willy Lusige ambaye ako katika maeneo ya Kangemi, ambaye atueleze mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Willy Lusige, tujengee picha uliko, hali ikoje?
Na nipo katika eneo hili la Kangemi ambapo hii ni barabara ya Waiyaki ya kufululiza moja kwa